Na walimu wa shule za sekondari za msingi JSS katika kaunti ya Machakos wamejitokeza kuendelea kushinikiza serikali kuwapa fursa ya kujisimamia na kujitenga chini ya utawala wa shule za msingi. Walimu hao wanalalamikia kutengwa ikiwemo katika uratibu wa mashindano ya michezo pamoja na mafunzo shuleni. Katibu wa KUPPET tawi la Machakos, Musembi Katuku, amefichua kwamba juhudi zao za kuishinikiza serikali iwape fursa ya kujitegemea tayari zimefika bungeni na wana matumaini kwamba bunge litaidhinisha ombi lao. Walikuwa wakizungumza mjini Machakos baada ya kuandaa mashindano ya michezo kwa walimu yaliyotumika kama njia ya kuwaliwaza walimu kutokana na changamoto wanazopitia.
Sisi wote ni walimu tunajua, au sio? Lakini ikiwezekana sisi kama wana JSS tupewe fursa tujisimamie, na nafikiri kwamba mambo yataenda vizuri, ili ikifika games ziwe zimejipanga vizuri. Siku ya michezo JSS wanafanya yao, wengine pale wanafanya yao, alafu napata kila watu wana fursa nzuri ya kujiendeleza. Alafu wanafunzi wetu pia watajua kwamba kuna shule ambayo inaitwa junior school tofauti.
Don't mean that JSS teachers, they need to be the principals, we disrespect the teachers, no. But what we are saying that JSS should be independent because that autonomy, they need their own infrastructure. When they are combined together, even this career progression guideline of the JSS teachers, it is not known because they are not known whether they are in the senior school or they are in the primary school. That's why we want to plead to the government so that we can have a guideline.
We have made our petition in Parliament on this matter so that we have that autonomy given to the junior schools. And I'm told, and in fact, when we went for the World Teachers' Day, the PS said that they have listened to our cries and they are going to look into the matter.
Hii ina maana kwamba ile kazi yote ambayo amekuwa akifanya ya ualimu hakuna mahali inatokea in his professional growth. And we need a body that is concerned with that thing. Surely all TSC to acknowledge mwalimu akiajiriwa hata kama ni private sector, kukwe kuna filing of reports.
Serikali inaendelea na mchakato wa kuhusisha washikadau katika mpango ambao unahusisha kugawana sehemu.